Na idara yetu imekuwa ni sehemu ya timu ambayo imeshiriki katika mchakato wa AzamLiga, na kiujumla tunaweza kusema mchakato ulienda sawa, kwa sababu sisi kama kitengo cha huduma kwa wateja pia ni kitengo cha kutoa taarifa na kuhakikisha wateja wanapata taarifa sahihi na wanaweza kushiriki katika mchakato huu.
Mwamko ni mkubwa sana. Wateja wanapiga simu kuulizia AzamLiga, jinsi ya kushiriki na utaratibu wake ukoje. Kabla mteja kwanza hajapiga simu, ahakikishe awe na taarifa kamili za akaunti ambayo anapiga kuulizia na kuhitaji kushiriki. Tutachukua namba yake ya kadi.
Ikiwemo majina yake kamili, namba yake ya simu na kiasi ambacho amekiweka kwenye akaunti yake. Na kwa wale wateja ambao hawajasajili kwa majina yao kamili yanayotambulika kisheria, inakuwa ni wanapoteza nafasi ya kuweza kushiriki kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo kwa kuwashauri wateja wale ambao wanatarajia kujiunga na AzamTV waweze kusajili kwa majina yao kamili yanayotambulika kisheria.
Kitengo chetu cha huduma kwa wateja kinawezesha wateja wote kuweza kupata huduma. Kwa wateja wasio na bando kwa kutucheki WhatsApp, wateja wasio na dakika kutupigia simu kitengo cha huduma kwa wateja, bado wanaweza kupata huduma kwa kujihudumia wao wenyewe kwa njia ya simu ya mkononi. Kwa kupitia simu ya mkononi utabonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 05, utachagua lugha na kuingiza namba yako ya kadi. Kupitia huduma hii unaweza ukaangalia salio lako la kisimbuzi cha AzamTV, ukabadilisha kifurushi, ukafungua huduma mpya, na vile vile unaweza ukajitumia ujumbe wa kufungua kwa maana ya kurefresh account yako. Hii kwa wateja wale ambao wanapata ujumbe wa access denied.
Kwa vifurushi ambavyo tunavyo kwenye visimbuzi vya dishi ni kifurushi cha kwanza kabisa ni Azam Lite shilingi 12,000. Kuna kifurushi cha Azam Pure shilingi 19,000, kuna kifurushi cha Azam Plus ni shilingi 28,000 na kuna kifurushi cha Azam Play ni shilingi 35,000.
Kwa upande wa antena kuna kifurushi cha Saadani. Hichi kifurushi kwa siku ni shilingi 600, kwa wiki ni shilingi 4,000, kwa mwezi ni 12,000. Kuna kifurushi cha Mikumi kwa siku ni 1,200, kwa wiki ni shilingi 7,000, kwa mwezi ni 19,000. Alafu kuna Ngorongoro ambacho ni 28,000, iko ni mwezi tu, na Serengeti ni 35,000, iko ni mwezi tu.
Kwa wateja ambao mpaka sasa hawana kisimbuzi cha AzamTV, kuna vitu vingi ambavyo wanavikosa. Ukiangalia vifurushi vyetu ni vifurushi ambavyo kila Mtanzania anaweza aka afford. Pia ukiangalia katika vifurushi vyetu kuna urahisi wa kufanya malipo. Unaweza kufanya malipo kupitia kwenye simu yako ya mkononi, kupitia bank ama kupitia kwenye Azam Pesa. Ni rahisi, na pia utakapofanya malipo punde tu ndani ya dakika 5 mpaka 10 kisimbuzi chako kikiwa wazi utaweza kupata huduma.